Taarifa zaidi na ni kwamba Wakenya wameorodhesha ukosefu wa ajira, ufisadi na gharama ya juu ya maisha kama matatizo ambayo wangependa viongozi kutatua huku taifa likiendelea kukabili janga la COVID-19. Kufuatia utafiti wa kampuni ya Intel Research Solutions, asilimia 62 ya Wakenya aidha ingetaka kuona wagombeaji wapya wa uchaguzi mnamo mwaka 2022. Mwandishi wetu David Muthoka anatupasha kwa kina.
Ukosefu wa ajira, ufisadi na gharama ya juu ya maisha ni miongoni mwa matatizo ambayo Wakenya wangetaka viongozi wao kutatua huku taifa likiendelea kukabiliana na janga la COVID-19. Hii inafuatia utafiti wa kampuni ya Intel Research Solutions. Utafiti huo aidha umefichua umaarufu wa vyama vya kisiasa na wagombeaji urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Isitoshe, utafiti huo wa IRS umeorodhesha magavana bora pamoja na uungwaji mkono wa mapendekezo ya BBI. Chama cha Jubilee kimeorodheshwa kama chama maarufu zaidi kwa asilimia 42 ya Wakenya 4224 waliotoa maoni. Chama cha ODM kinafuata kwa asilimia 25, huku asilimia 13 ikisema haiungi mkono chama chochote cha kisiasa. Naibu Rais William Ruto anaongoza katika orodha ya wawaniaji urais maarufu kwa asilimia 30. Kinara wa ODM Raila Odinga anafuata kwa asilimia 17, huku gavana wa Machakos Alfred Mutua akikamilisha orodha ya wagombeaji watatu maarufu urais kwa asilimia 8. Haya yanajiri huku asilimia 62 ya Wakenya ikisema ingependelea wagombeaji wapya wa urais katika uchaguzi ujao.
Actually, this one is noted in Nairobi. Nairobi stands at 70, and we have Western and Eastern. So it means these regions, they are hungry for change.
Utafiti huo aidha umeonyesha gavana wa Machakos Alfred Mutua kama gavana bora zaidi nchini, akifuatwa kwa karibu na magavana Hassan Ali Joho, Wycliffe Oparanya, Kivutha Kibwana na Mwangi wa Iria kutoka kaunti za Mombasa, Kakamega, Makueni na Murang'a mtawalia. Asilimia 48 ya Wakenya imesema kuwa ingewapigia kura tena maseneta wa sasa. Asilimia 54 na 51 aidha imefichua kuwapigia tena wabunge na wawakilishi wa wadi wa sasa. Haya yanajiri huku takriban nusu ya Wakenya, asilimia 47, ikiunga mkono mapendekezo ya BBI.
But there's no big difference between the people who are supporting the BBI and the people who are against BBI, because it still stands at 40, as you can see. But you have regions like Northeastern, which stands at 83%. They're in support of BBI. But Coast seems they're against the BBI.
Utafiti huo ulifanywa katika kaunti zote 47. David Muthoka, TV47, Nairobi.